Hali gani ndugu yangu, popote pale ulipo, leo ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa, tutaangazia hatua ambazo Tanzania inapiga katika swala zima la kilimo, lakini baada ya hapo tutakwenda kuangazia maoni ya watazamaji wako. Simon Mzwanda, TanAfrica.
Unajua halmashauri zetu tulijisahau sana. Wakati ule maafisa kilimo wanapata pikipiki kutoka wizarani, sasa halmashauri tumejisahau. Hawa ni watendaji wetu ndani ya halmashauri, tunao miaka yote. Afisa ugani yuko kijijini, yuko kwenye kata, ana vijiji 6 hivyo nategemea atatembea kila kijiji kwa miguu. Tumeshindwa kununua hizi bodaboda hizi pikipiki hizi za shilingi milioni mbili mbili mbili. Hebu ulize maafisa manunuzi, wanazikubali hizi pikipiki hizi za shilingi milioni mbili mbili? Hivyo hapa halmashauri mmekosa milioni mbili mbili 10, ambayo ni shilingi ngapi? Sio milioni 20. Mmekosa milioni 20 kununua pikipiki 10, unasema naanza na zoni hii, kila afisa ugani pikipiki, na unamsimamia asimamie leo chai. Sasa leo tunaagiza chai isimamiwe na viongozi, sisi wa serikali tuingie kwa miguu miwili. Maafisa ugani hawana pikipiki, maafisa kilimo hawana pikipiki. Halmashauri sijui kama mnanisikia, mpo? Halmashauri mpo? Mpaka niseme nimalize. Wanunulieni angalau pikipiki, ndio wapate vyombo vya usafiri vya kufika. Tena unaweza kutengeneza mazingira mawili. Moja, unamkopesha inakuwa ya kwake. Ikiwa yako itakuwa ngumu kuitunza, yeye atakuwa anapakia watu huko, wewe hujui, itaharibika kesho tu. Mkopeshe, halafu unamkata polepole. Mtengenezee utaratibu wa kwenda kwa mfanyabiashara. Njombe ni mkoa umeanza vizuri sana, una wafanyabiashara wawekezaji wazuri sana. Nyie mna uwezo wa kuzungumza na wafanyabiashara na kopesha maafisa kilimo, mnasimamia tu malipo yake, marejesho yake. Unamwambia nakupa pikipiki hii ya kwako, lakini mimi nimefacilitate kupata pikipiki hii, kopa, fanya kazi yako ya kilimo basi.
Habari za leo watazamaji wetu wa TanAfrica TV popote pale mlipo. Kama kawaida, TanAfrica TV inafuatilia na inathamini maoni ya watazamaji wetu. Basi naomba tukumbushane kidogo. Katika kipindi kilichopita tuliongelea sakata la mahindi kati ya Kenya na Tanzania, ambapo Wakenya waliweza kuzuia mahindi ya Tanzania yasiingie nchini kwao. Bila kupoteza muda, ningeanza na maoni yake Glory Miko. Yeye anasema okay, sasa tunajua ni kwa nini mmekataa malori from Tanzania yanayoleta mahindi yasiingie, ila mmetuchafulia sana, mnasema eti mahindi toka Tanzania yana sumu, msituchokoze. TanAfrica TV imemwandikia Glory Miko, inasema asante sana kwa maoni yako mpendwa. Mwingine anaitwa Sita Mgeta, yeye anasema wangekuwa ni viongozi hapo ungeona mabarakoa kila mahali kupendezesha picha. Kumbe ground mambo ni tofauti, watu wanaishi maisha yao kama kawaida, kama bongo tu. Joseph Emmanuel ameandika du. Linki Ruben ameandika Kenya ina matatizo, akaweka alama ya mshangao. Mosha Kavu anasema ugali kwanza, mengine baadaye. Abdalla Abdalla anasema yeye ameonyesha masikitiko. Abdalla Abdalla anasema kwa masikitiko, ndiyo utaratibu gani wa kufanya kazi na majirani? TNTZ anasema Magufuli sasa ni wakati wa kuweka ngumu wa Kenya, hao nao wako pamoja na mabeberu. Piga pini mazima, hakuna wanachotusaidia, maskini tu hao. Mwingine ni Raymond Oyeko anasema hivi, jiulizeni, changamoto zetu sio na Waburundi wala Wanyarwanda wala Waganda au nchi yoyote, ila ni Wakenya tu. Hawa jamaa wana roho mbaya, ila kwa kuwa wana ukabila hawajui kama wana roho mbaya. Anayetufungia maoni yetu ya leo Ni Joseph Emmanuel, yeye anasema hao ni wanafiki tu. Basi mimi sina la ziada. Naomba tukutane kipindi kijacho. Asanteni sana, kwaherini.